Hebu nisikilize sawa.
Badilika kwenye hili, badilika kwenye hili. Yule mwanamke damu yake itakutesa. Itafikia muda utapata laana kwa sababu ya kilio cha mwanamke kila siku.
Mimi naomba nikuulize. Hivi binadamu wa kwanza si Adamu, eh?
Ndiyo.
Wa pili Eva.
Ndiyo.
Walipokaa mbali na nguo zao wakafanikiwa wakapata watoto wawili.
Ndiyo. Ndiyo, Kaini na Abeli.
Gudi nimependa. Kaini na Abeli, si ndio?
Ndiyo.
Kaini alipoweza kufanya makosa akafanikiwa kwenda nje ya mji. Huko alipokwenda alifanikiwa kujenga familia. Swali sasa, alijenga familia ipi wakati kizazi cha kwanza ni Adamu na
Uwe na raha, uwe na shida, yote ni maloloso. Wechukulia tu yote kawaida, kikutokea maloloso. Ipo siku utayashinda hayo maloloso. Ukipitia shida vumilia, yatakupita maloloso. Hata kama watu wanakucheka, vumilia maloloso. Ipo siku utafika, hata na kutesa maloloso. Wewe kawaida yakikukuta maloloso, maloloso, maloloso.
Kwa hiyo baba, ndo kama hivyo nilivyokuambia, matatizo ya hapa ndo hayo.
Mwanangu,
Naam baba.
mbona sikuelewi? Kila siku matatizo na yale, kila nikikuwasa ndo yale yale, kila nikikuelekeza ndo yale yale. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Sasa baba, naongea maneno ya mwisho. Nimeshakukataza sana kwa mambo ya pombe. Kama mimi mwenyewe pombe nimekunywa. Sijakuona unavyokunywa pombe kama nilivyokuwa nakunywa mimi. Sasa leo ndio mwanzo na mwisho, sitaki urudie tena mambo hayo. Na kuomba ubadilike. Sitaki mambo ya kumpiga mkeo ukarudia tena. Na wewe mama, nakusihi na kuomba, kama mumeo asi anakupiga asi unafanyaje, naomba msamehe mumeo na ubadilike.
Sawa baba, mi nimekuelewa yote ulioniambia na nitayafanyia kazi.
Hamna mtu alokamilika. Huyu mimi mwenyewe na kasoro zangu, huyu ana kasoro zake, na wewe una kasoro zako. Kwa hiyo naomba muishi kwa amani na upendo, mvumiliane, mambo mengine mtuvumiliane. Sio wewe tu, hata huyu mwenzio kila siku namwambia hivyo. Tuvumiliane, bila hivyo hamuishi.
Sijui umemsikia vizuri baba anachokizungumza.
Kuna mambo mengi mtaani, duniani, maisha, mazingira tofauti, wewe na moyo wako, una moyo wako, lakini mazani mmekubaliana kuishi pamoja, vumilianeni.
Siku wa manane na ndoto za alinacha, majinamizi na hawataki kuniacha, kizunguzungu kila siku mena safa, wamenijaza ahadi eti nisiwe na shaka. Mungu wewe uliyeiumba hii dunia.
Baba, mimi nimekueleza usifanye masiara na ndoa yako. Ndoa sio kitu mchezo. Itunze ndoa yako, kuwa mvumilivu, badilika. Kila siku nakwambia badilika mwanangu, badilika mwanangu. Nikwambia nini tena kingine? Badilika baba. Nakusina, unaweza ukaniua ujue. Naomba ubadilike.
Baba, mimi nimekuelewa tu vizuri. Tena nimekuelewa sana tofauti na unavyonifikiria. Na mimi nakuahidi baba, hiki kilichotokea na imani hakitojirudia tena. Na kama kikitokea basi lazima kutoka na sababu. Alafu baba, unajua vitu vingine navyo hawa wake zetu kama ulivyoniambia tuishi nao kiumakini. Lakini kiukweli mizigo wanaotubebesha ni mizigo mikubwa na lawama zisizokuwa na sababu ya msingi.
Shikamoo baba. Sasa hivi.
Jambo mwanangu.
Yaani hapa nina haraka sana, siwezi kusimama muda mrefu. Mume wangu huko anajua nimeenda kisimani. Akija kunikuta nimesimama na wewe hapa, utanitafutia balaa lingine. Kwa hiyo mimi niache, mimi niondoke.
Huyo mumeo ndiye aliyesababisha mimi nikusimamishe hapa.
Kivipi?
Mumeo nilipata naye muda wa kumpa wasaa kwa neema niliyokuwa nayo. Bibie, najua unayoyapitia nyumbani. Najua wewe unaenda kuchoka. Sasa kabla natakiwa niokoe nyumba yenu wewe na mumeo.
Hakuna uvumilivu wa muda wote, amna. Najua kuna siku tu utaikimbia ile nyumba. Sasa nyumba yako inahitaji neema ya Mungu. Mama, ndoa ni uvumilivu. Uvumilivu unaovumilia saizi naona unaenda kuchoka. Sasa inatakiwa niingilie kati ili nitoe huu msaada ili uendelee kustawi kwenye ndoa yako.
Yaani hapo kwenye kuliweka sawa ndo tatizo. Kwenye kuliweka sawa hata uwezi. Yule baba namjua mimi yule baba. Yaani hapo ndo kwenye tatizo. Ukopa kuingia huko kanisani. Hilo ndo tatizo. Mume wangu mimi namjua mimi. Yule baba mkorofi, yule baba asikii, yule baba hataki kuambiwa, yule baba hataki kushauriwa. Nina haraka baba mchungaji, naomba tu mimi niende zangu.
Sasa tizama nini sasa, kitu gani? Tizama sasa. Tizama imani inavyokutoka sasa. Unatakiwa mwanamume mtoto wa kiume uwe na kaba, uwe mvumilivu. Tizama imani ilivyokutoka. Unaonyesha udhaifu mbele yangu.
Baba, yule mtu mimi namfahamu yule, alafu nashangaa leo kanipita hivi bila yani kanisalimia juu kwa juu kwa sababu anatakaga kabisa tushikane. Sasa nashangaa kapita tu juu kwa juu.
Inawezekana mwenzio ana heshima kidogo, kanena uko na babake. Sasa wewe mwanangu una matatizo. Na huwezi kubadilika ng'o.
Basi baba, mimi nimekuelewa tu vizuri. Mimi na imani hilo jambo kama tulivyozungumza, mimi nitaliweka sawa. Ondoa hofu babangu.
Usinitafutie heka heka bure.
Hapana, hapana mama, naomba unielewe kwa umakini sana. Pia naomba unisikilize. Mimi nahitaji kutetea hii ndoa. Leo nataka nikupe kitu ukisikie kwa umakini. Hakuna ndoa pasipo kuvumilia. Hakuna ndoa pasipo kujitoa. Hamna. Kila ndoa inaota moto wake ndani. Moto wa ndoa anauota mchungaji, anauota mwinjilisti, anauota shemasi, mpaka askofu anaota moto wa ndoa. Ni mzito mama, naomba uvumilie. Bora ya mumeo yanaonekana mpaka nje. Kuna watu wanavumilia ndani tu. Sasa mumeo anaweza kubadilika kama mimi na wewe tutaungana. Mumeo anaweza kubadilika mama, kama mimi na wewe tutaungana. Nyumba yenu inahitaji kanisa, nyumba yenu inahitaji msikiti. Sidhani kama unanielewa. Pasipo neema ya Mungu hakuna ndoa.
Yaani hapo ndo kwenye tatizo. Kwenye hiyo imani ya msikiti, imani ya kanisa. Yule baba unavyomuona pale, hasikii baba yule, haambiliki baba yule, hashauliki baba yule.
Vaa hivi viatu, najua ni vigumu viatu vyako, lakini naomba uvae hivi viatu leo. Mungu atakutetea sana.
Babangu, niseme asante sana kwa mawaidha yako. Niseme pia nashukuru kukutana na wewe na asante kwa kila kitu, ila bado alijatatuliwa tatizo hapa cha msingi yani. Kutana na yule baba, ukutane na mimi, labda ukituweka wote kitako kwa wakati mmoja ndio tunaweza tukapata suluhu. Naomba niondoke, nina haraka baba.
Uwe na raha, uwe na shida, yote ni maloloso. Wachukulia tu yote kawaida, yakikutokea maloloso. Ipo siku utayashinda hayo maloloso. Ukipitia shida vumilia, yatakupita maloloso. Hata kama watu wanakucheka, vumilia maloloso. Ipo siku utafika, hata na kutesa maloloso. Wewe kawaida, yakikukuta maloloso.
Sema chali yangu inabidi umshukuru sana Sagodi mkeo kurudi nyumbani. Maana chali yangu unajua ulikuwa unaanza kukonda unajua.
Sasa Chuga, hebu nisikilize vizuri. Sasa mimi namshukuru nini hapo Mungu? Kwa mfano namshukuru vipi hapo Mungu? Ha? Sawa, mke wangu karudi nyumbani. Leo hii tena anakuja ndugu, eti shemeji anakuja kukaa hapo hapo nyumbani. Sasa lengo ni nini sasa?
Hivi chali yangu wewe ujione hata mazingira hata pale mwenyewe. Unajua ulishaanza kukonda ujue. Ulishaanza kukonda chali yangu.
Angalia kwanza kamwili kako, hata kama ni mitungi ulikuwa unakunywa, lakini mkeo alikuwa anakustiri ujue. Kamwili kidogo kalikuwepo. Sasa hivi hata shukuru.
Kama unga kilo moja tu inamsumbua. Tunakula sisi siku 4. Yeye anamleta mgeni, unafikiri kilo moja italika siku ngapi? Kama sio siku moja. Mimi maisha siyawezi bwana.
Hiyo ni riski. Yaani pale kwako amekuja ameongezeka shemeji yako, afu unakuja unaongea maneno kama hayo, unaona kama vile vile yaani chalangu, unajua sometimes unanitoa mchezoni.
Roho maskini? Kama roho ya umaskini wewe mbona hapa kwenye hii nyumba hii mbona umleti mtu? Au mbona hawaji watu kukaa hapo unakaa wewe peke yako kwa nini?
Mimi sijakutana na hiyo neema sasa chali yangu. Afu kwanza ujue mimi na mipango kibao na mandoto kibao ujue. Mimi nina mpango kwanza kutua hata kufika hata huko mbele.
Kama nilivyokuambia shoga yangu, mwanaume mwenyewe ndo yule pale, nadhani umemuona. Kwa hiyo nachokuomba usiniangushe. Kwa hiyo ukishafika naye ndani, yani wewe usifanye naye mapenzi, sawa? Yani jitahidi tu umlegeze legeze, yani tumie mwanamke wako, mlegeze mlegeze, alafu ndani ya dakika chache tu kuna mwanaume ataingia. Akishaingia huyo anajifanya yeye ndo mume wako, umesikia? Alafu hiyo kazi sasa utatuachia sisi, sawa?
Sasa shoga yangu, mimi nitaweza.
Jitahidi wewe, jitahidi, nakwambia, kama hujua kufanya mapenzi na wewe naogopa. Unaogopa nini wakati kila kitu mimi nakufundisha hapa? Wewe kwani hujawahi kufanya mapenzi wewe?
Ukisema nianze kutulia tulia na mazingira yako na nasema unajua inakuwa ni tofauti na mimi kwa sababu bado nina ndoto. Afu usinione mimi ukaniona kama ni mkubwa na madevudevu haya. Wewe chali yangu, mimi bado ni mtoto wa miaka 18.
Chevu, wewe una mtoto mdogo gani wewe? Wewe mtoto mdogo wewe? Mtoto mdogo na mishavu hiha, una midevu hoho. Alafu unasema mtoto mdogo, una mtoto gani wewe?
Wewe ni maloloso.
Ha?
Yaani wewe ndo maloloso mwenyewe.
Yaani mimi tena unaniona maloloso.
Yaani chali yangu unajua fiade, afu sometimes unaweza univuruge kichwa ujue. Afu unanitoa mchezoni.
Sikiliza.
Unanitoa mchezoni.
Ngoja mimi nikamnyoe. Atakuletea taarifa.
Afu hizo habari zako zingine za kiwake, afu unatokaga tokaga huko nakuja hapo unanipa habari zako hizo, kwanza mimi naona ni umbea. Huo ni Uswahili.
Ha?
Kama una masuala ya familia yako, dili nao mwenyewe. Kwa sababu unaona unakuja kunitoa mchezoni. Wewe unakuja kukataa riski. Unakataa riski. Yaani unakataa riski.
Kuongezeka tumbo lini?
Yaani mtu anakuja pale matumbo matatu unakaa unatafuta hela, Mungu anakuongezea. Hivi unajua kama sometimes wewe unaweza ukakosa riski yako. Halafu ukapata riski ya mke wako. Ukakosa riski ya mke wako afu ukapata riski ya huyo shemeji yako ambaye ametoa pale.
Hiyo ilikuwa 90, sio sasa hivi 2025 24 hii na kibiduka hii. Mambo hayo sasa hivi yashapitaga na wakati.
Takufa maskini chali yangu.
Sasa hivi kuolewa unajua ni bahati, sio kama zamani. Sasa hivi kuolewa imekuwa bahati. Wakati zamani kuolewa ilikuwa sio bahati. Sasa nasemaje? Namnywea.
Alafu hizo habari zako za kiwako mimi ndo sitaki. Usije ukaniletea tena habari zako hapa. Kama umekosa cha kufanya, pitaga huko huko. Nakuja kunitoa mchezoni. Maloloso maloloso. Mimi ndo maloloso mwenyewe. Nashindwa kukaa na ndugu zako pale, kukaa naye fyade. Juzi amegombana na mke afu tena leo anarudia yale yale. Uchalia na masuala ya kiwaki sana.
Wewe jifanye, yani jifanye ndio umefika kule mkaka, mlegeze mlegeze, unajua ana mahela yule, ana pesa yule. Wewe sisi tunachotaka ni pesa zake tu, usifanye naye mapenzi. Sisi tunachotaka ni pesa.
Sasa hilo ndo tatizo. Huyu anayekuja hata kuja kumzuru mwenzake ikaleta matatizo meshi.
Hawezi kumzuru, wewe niamini mimi, sawa? Wewe nenda, yule jamaa ana mihela, wewe nenda, sawa? Usiniangushe. Oh,
Sawa sawa, naenda.
usiniangushe, nenda. Nenda.
Yeah. You already know. Yeah, don't get it, don't get it, the bro, you don't get it, my nigga, you don't quit it. When I'm coming, my nigga, you can't see. It's like a planet to the orbit, you can't feel it. Yeah. OG bear with no train, chimpanzee. Why you wanna fight with bare hands? Catch a boy from a mango, no throne, but the crown king of the jungle. Wow. To live doesn't mean you're alive. Prosecon humanity is to survive. I don't give a damn how you strong, but when you come, you're gonna find thunder with the full stones. Hip hop is all about narration, but you can't mess with G just to looking for connection. Compromise, this is not a diss song. I better how much you like it, the hardest in this zone. Sema fungulia mbwa, ulinzi umezidiwa, basi fungulia mbwa.
Sema fungulia mbwa.
Wewe ulikuwa wapi?
Nimetoka kisimani.
Kisimani gani muda wote huo mpaka saa hizi? Sasa nasema hivi, niambie ukweli, ulikuwepo wapi?
Kweli mume wangu, nimetoka kisimani na Meshi yuko huko.
Kisimani gani pumbavu wewe? Wewe unanigeza mimi akili sina. Wewe unaniona mimi mtoto, ha? Unaniona mimi mtoto?
Mume wangu, niko kisimani jamani.
Ha? Kisimani gani? Wewe usinione mimi akili sina. Mimi mwenyewe kisimani nishaenda sana. Nishachota sana maji na foleni ya huko. Mnachelewa kama hivi. Kuna foleni gani huko? Nasema hivi, wewe Messi uko nje. Messi, nimeona Messi kumbe. Ah! Kumbe Messi ndio. Wow! Simama, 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 simama. Wewe ndio chanzo cha mke wangu mimi kuchelewa kisimani, si ndio?
Hayo maswali yanapaswa umuulize mke wako. Mimi hujanioa babu eh? Haupaswi kuniuliza swali la aina yoyote, sitaki.
Nimuulize mke wangu akati wewe ndo rafiki yake. Sasa anasema hivi, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu.
Sasa kuleta haya maji kwako ndio imekuwa shida au kitu gani? Una mengine moyoni? Sema babu, tapika nyongo. Naona pombe zinakupeleka pabaya. Kwa nini unampiga mwanamke kila siku kama ngoma? Acha kujichosha, utakuja kufungwa bure.
Kama kufungwa, mimi nataka nifungwe kwa mke wangu. Na sio kwa mke wangu tu, nataka nianze na kwa kweli.
Sema fungulia mbwa. Ulinzi umezidiwa basi fungulia mbwa. Sema fungulia mbwa. Ulinzi umezidiwa basi fungulia mbwa.
Ninataka kuflow na bonge la vest, naonyesha control na naacha tetesi, sizifungi break, siwezi kwenda deck, niache tu nipite, weka red carpet. You first before me, hii battle ni derby. Some people love me, some people hate me. Wanasema step nimefulia, town nimekimbia, haters.